Prince Dully Sykes, legend wa muziki Bongo Flava, juzi kati hapa alifanya moja kati ya interview, na kwenye interview hiyo Prince Dully Sykes alionyesha kukubali uwezo wa rapper Toxic Fuvu kwa kudai kuwa ni moja kati ya marapa bora kwa sasa, lakini alienda mbali zaidi na zaidi akasema kwamba inabidi vijana wenye vipaji kama Toxic Fuvu kusaidiwa na kufika mbali. Tagi la Prince Dully Sykes ni kubwa sana, na ukiangalia moja kati ya wasanii wa muziki ambao wako tangu muda mrefu kwenye game, wana heshima kubwa sana Bongo Flava ni Dully Sykes. Pale ambapo anaonyesha kukubali kitu chako ni jambo kubwa sana sana sana. Nikasema si mbaya tumcheki rapper Toxic Fuvu ambaye anatisha sana kwa sasa na ngoma yake ambaye inaitwa Sijaoa. Tuzungumze na Toxic Fuvu atuambie kwa upande wake amepokeaje kauli kama hiyo kutoka kwa mkongwe wa muziki Tanzania Prince Dully Sykes, lakini pia atueleze kwa upande wake nadhani nini ambacho kinafanya wasanii mbalimbali wamkubali, kwa sababu Prince Dully Sykes si msanii wa kwanza kusema hivyo kwamba anamkubali rapper Toxic Fuvu. Kuna wasanii tofauti tofauti wameshawahi kusema hivyo. Yeye anafikiri ni nini ambacho wasanii wengine wanakipenda kutoka kwake, lakini pia vipi alishawahi kuwaza siku moja kufanya kolabo na Prince Dully Sykes, na vipi baada ya Prince Dully Sykes kusema hivyo amemtafuta kwa namna moja ama nyingine wakazungumza, au ipo vipi? Toxic Fuvu,
Kwangu tu ni jambo kubwa na pia limenipa nguvu kwa sababu my brother Dully Sykes ni msanii mzuri, msanii mkubwa, na ni msanii ambaye ni mzoefu sana. So akikwambia unajua, basi kuna asilimia nyingi sana za kwamba wewe ni mkali. Yaani niseme ni short ni kweli kwamba wewe ni mkali. So na hata cheo ambacho amenipa kwamba mimi ameona ni mkali kwa sasa hivi, kwa hichi kizazi cha sasa hivi, huo ni jambo kubwa sana. Mimi nimelipokea kwa uzuri na limenipa nguvu sana kuendelea kufanya kazi na kukaza.
kwa upande wako kwenye kile ambacho unakifanya, maana sio Dully Sykes peke yake, pia pamekuwa na watu wengi wakikutaja kama moja kati ya vijana ambao wapo sasa hivi kwenye raia ambao wanafanya poa sana. Unadhani nini ambacho kikubwa pia artist wenzako wanakipenda kutoka kwako?
Mimi uandishi na pia ku freestyle, nadhani hivyo ndo vitu bora ambavyo watu wanavipenda. Kwa artist, kusema artist wenzangu wanavipenda kwangu hapo sio sijajua. Kwa sababu mimi mashabiki ndo wanapenda vitu vyangu. Mashabiki ndo wanapenda uandishi wangu, wanapenda na ubunifu, wanapenda na freestyle zangu.
Vipi sasa baada ya jambo hili alivyosema vile Prince Dully Sykes na wewe kuandika kwenye ukurasa wako wa Instagram, hakuna kwa namna yoyote ambayo labda umeongea na Prince Dully Sykes ukamtafuta na mkawabadilishana mawili matatu?
Hapana, sijamtafuta, ila nadhani tutaonana.
Haujawahi kuwaza kufanya ngoma na Prince Dully Sykes?
Nilishawaza vyote hivyo vitafanyika, ila unajua kila kitu ni step, so itafika step ya kufanya na yeye. Natamani nifanye naye.
Bana, Toxic Fuvu amefunguka vizuri kabisa kuhusiana na hili. Najua pia wewe una mtazamo wako kuhusiana na hili. Dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.